Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwema.
Bomba sana.
Mama asemaje?
Tunamshukuru Mungu Bwana, tunashukuru.
Pole bwana.
Tunamshukuru Mungu kwanza tumemaliza game salama.
Sawa.
Tumepoteza. Tumefungwa goli moja.
Ndio.
Simba imecheza kwa kadiri ya uwezo wake. Umecheza vizuri, baada yake tumefungwa. Na ukiangalia goli lenyewe tu papatu papatu. Huwezi kusema kwamba ni goli limetokea. Mimi ninachokisema hivi, dakika 90 za kwanza zimekwisha. Kuna dakika 90 za pili na kwenye mpira Cairo, anything can happen. Simba alimtoa Zamalek Cairo ile ile. Zamalek akiwa bingwa. Na tunakwenda hao nazungumza habari ya timu ilikuwa ina pesa, haikuwa na pesa na tulimtoa. Chochote kinaweza kutokea.
Leo malalamiko mengi sana kwa mashabiki wa Simba, unahisi nini hasa?
Sisi tuna washabiki tuna kitu hichi.
Kimoja.
Na yani timu ikishinda ni ya kwetu. Timu ikifungwa ni ya viongozi. Timu hii ndio iliyoshinda goli 6 juzi. Hakuna mtu alisimama nje hapa. Na umesema
Alishinda kwa timu gani?
Timu gani? Alicheza na Jwaneng Galaxy.
Sasa Galaxy.
Ulitaka mfunge nani? Maana ukisema kwa timu gani, huyu ndio bingwa mtetezi. Hiyo timu ina thamani ya bilioni 176.
Yaani point yako kwamba Simba leo hajacheza na EF.
No, hajacheza na EF. Hajacheza na Kawe Rangers Simba. Hajacheza na Mbeya City. Amecheza na Al Ahly.
Bingwa mtetezi.
Ambao ni namba 1 Afrika.
Kuna mtu alizungumza kwamba Simba alikuwa anacheza na mtu mwenye malengo ya kucheza klabu bingwa dunia.
Umeelewa? Kwa hiyo unacheza na mtu sio, kwani watu hawajui? Si kila siku anacheza klabu bingwa ya dunia. Si ndio? Tunalalamika hapa tunasema timu nyuma imefanya vizuri. Mimi nikuulize, timu hii kipindi cha nyuma timu ilikuwa nzuri sana, si ndio? Tumeishia hatua gani?
Hatua robo.
Sasa tunalalamika nini leo? Tunalalamika kwa sababu mimi nasema mchakato bado unaendelea. Ndio maana nimesema timu inakwenda inatoka sasa hivi inakwenda Cairo. Tunachotakiwa ni kuomba tuunganike, tuwe kitu kimoja.
Kwa kitu chako cha kuambia mashabiki wenzako wa Simba ni lipi?
Nasema hivi, mashabiki wa Simba wako walioumia. Nimesema hata leo kuna watu tumepata ajali, kuna watu walikuwa mikoani.
Wewe hujaumia?
Nimeumia kwa point kwa sababu tumekuja tushinde. Sasa jamaa vipi?
Kilichomuumiza nini?
Huyu jamaa vipi?
Kilichomuumiza nini wakati amesema timu imecheza vizuri?
Nafikiri hivi, hii kwa sababu timu imecheza vibaya tuiuze, unasemaje?
Ni kweli timu imecheza vizuri.
Kama imecheza vibaya tuiuze, unasemaje? Kwa sababu ndio timu yetu.
Subiri brother, usipake
Sawa sawa, ndio timu yetu. Timu hii, narudia, timu hii ndio bingwa mtetezi wa klabu bingwa. Timu namba 1 Afrika. Jamani, hatujacheza na Mbeya City hapa. Hatujacheza na Kawe Rangers. Haya malalamiko tumefungwa juzi. Tumefungwa juzi na Prison. Prison tumefungwa na
Jomba.
Ile yale magoli ni ya nani yale?
Subiri hapa
Yale ni ya Mo Dewji.
Umeona sasa? Umeona?
Yaani mpira unapigwa golini, golikipa sisemi mimi. Golikipa amesimama, mtu mpira unapigwa ana drive, mpira umepigwa mrefu. Mbangula anatembea, sawa? Aka drive ni ya Mo Dewji ile. Sasa leo tunafungwa na Al Ahly.
Lakini nilikuwa nataka nimuulize shabiki hapa hapa, mzee usiondoke. Simba juzi alivyoshinda goli 6. Ilikuwaje?
Simba ameshinda goli.
Ulifurahi kwanza?
Nimefurahi lakini kabahatisha. Amebahatisha kwa sababu msikilize kwanza. Msikilize kwanza. Tangia msimu umeanza mwaka huu Simba haijacheza mfumo wetu sisi tunaocheza timu kama tunayojua timu ya Simba. Na kwanza wametutolea wachezaji wazuri, wametutolea wachezaji wabaya. Hilo liko wazi. Hakuna wachezaji kati ya wachezaji wote walioletwa mwenye kiwango cha Baleke au Fili. Hakuna kati ya wachezaji wote.
Narudia kuambia.
Mpaka sasa hivi umeona timu inavyocheza kesho tunabahatisha kushinda, lakini sio mfumo wetu wa timu unavyocheza. Kwa nini unasema nani? Tuseme nani wazi? Simba tucheze sisi hivi.
Siku ambayo inashinda 6 ulizungumza kwamba hii timu yako ni mbovu.
Kusemaje?
Ulivyoshinda 6.
Hapo hapo kama timu nzuri, unafungwa klabu bingwa, unashinda goli 6 klabu bingwa, unakwenda kufungwa na Prison ambayo haijulikani. Hebu imagine hapo.
Kwa hiyo Simba kama Simba haitaki kufungwa.
Tuna bahati, kufungwa inategemea unafungwaje? Lakini tangia msimu ambao tumeanza sisi hatujacheza mfumo wetu tunaojua sisi Simba tunaojua sisi.
Katika kulalamika ungeweza kulalamika Simba leo hii angefungwa na EF, malalamiko. Al Ahly, lakini kumbuka Al Ahly
hata shule iliwe namba 1 umpite namba 1 ndio unakuwa umesogea mbele. Sasa kila siku wewe mwenzio yuko mbele huko huko, unasoma naye anakuzidi. Unasemaje wewe mzuri?
Ina maana dada zungumza point of correction.
Jamani, mimi nataka kusema hivi kwamba mashabiki tumezidi. Kusema kweli, ile siku tulivyofunga 6 kwenye kila media ukipita, kila mtu asema Saido Alikuwa kwenye position nzuri. Sijui nani alikuwa kwenye lakini leo unatoka kwa sababu umefungwa goli moja, kila mtu anaanza. Kwa nini alimwanzisha Saido? Saido alifanya hivi. No, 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 it's not supposed to be like that kwa sababu mpira una matokeo matatu. Hata Barcelona mwenyewe anafungwa, Bayern Munich mwenyewe anafungwa. Who is Simba?
Sasa kama anatetea Al Ahly kutoka
Haya. Sikiliza, wametuzidi kitactics.
brother, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wametuzidi, tukubali. Wametuzidi kitactics.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua msiongeongee vitu mnaficha ficha. Subiri. Game ya leo, game ilikuwa hizo kwa Simba.
Mmefeli wapi?
Hatuna quality. Hatuna quality ya kuamua mchezo. Sisi tumekosa nafasi nyingi kitu chochote. Wale jamaa wamepata nafasi dakika 4 tu. Nafasi clear chance. Sisi tumepata nafasi zaidi ya 8 kushinda kwa magoli. Hatuna wachezaji wa kuamua game. Yaani sisi hata kama tumetoka hapa nusu finali, ilikuwa sawa na kazi bure tu. Nakwambia tu kweli. Sisi watu wa robo, sisi robo robo kweli tutaishi hapa. Kimsingi viongozi waache bla bla.
Kwa nini wakata tamaa?
Hatuna quality brother. Asikudanganye mtu brother. Mpira mchezo wa wazi haujifichi. Nani akudanganye brother? Umeshinda 6 sawa, unacheza na nani? Huyu Al Ahly alikuwa anafungiki. Al Ahly afungiki. Anafungia Mamelodi mnazungumza Al Ahly bwana. Hatuna quality ya kuamua mchezo, wachezaji hatuna. Bla bla nyingi.
Hajafungwa na Wydad finali ambayo Wydad sisi tumemfunga.
Sasa unazungumzia nini? Nani?
Al Ahly mwaka juzi.
Sasa unazungumza mwaka juzi una maembe bwana.
Hajafungwa finali na Wydad. Basi ndio maana nakupa mfano ndio wewe.
Unazungumza mwaka juzi, sisi tunazungumza leo. Unaleta habari za mwaka juzi hapa.
Sasa ukisema mechi
Blaza, tusidanganyane.
Mwaka juzi unaongea nini?
leo
Narudia kusema hivi. Hawa walioko hapa juzi kwenye goli 6, mmoja anyosha kidole alikuwa kwenye media akisema Simba vibaya.
Au kesho kutwa
Mmoja asema.
Mimi leo sikia blaza, Simba kacheza vizuri.
tukishinda.
Ushanielewa?
Hiyo ni shida tu.
Anayekwambia Simba kacheza vibaya huyo ni shabiki maandazi.
Wewe unataka kushinda tu.
Sababu, ushanielewa?
Pia hapa blaza, utawahoji watu utachoka.
Mpira sikiliza nikwambie.
Kifupi, wachezaji wa Simba tunasajili wabovu.
Sio kweli.
Hatuna wachezaji wazuri mbele, washambuliaji hatuna. Washambuliaji hatuna kuamua.
Hawa wachezaji wa Simba wabovu ndio walioshinda goli 6 juzi.
Wachezaji
Na wote
Ndio waliomfunga Wydad goli
wa mbele wabovu.
wakafungiwa.
2.
Wachezaji wa mbele wabovu.
Tumetoka tunaimba hapa goli 2 hapa.
Tumeshangilia hapa. Wote tumeshangilia nani?
Hakuna kama Onana hapa.
Onana tusamee, hayupo.
Hapa tumeshinda goli 2. Leo tumefungwa.
Game ya Galaxy na hiyo
Viongozi wameleta wachezaji wabaya. Sisi washabiki wa aina gani? Tunataka nini?
Blaza, mpira
Tunatoka tunakuja hapa sometimes. Mwaka jana wakati Yanga amechukua ubingwa, mechi zote zilizobaki hapa tulikuwa tunakuja kumwagilia moyo. Tulikuwa tunakuja hapa tunajaza uwanja. Yanga bingwa, lakini sisi tunakuja kushangilia. Why? Tunaipenda timu yetu.
mchezaji upi kamzidi Baleke?
Tunaipenda timu yetu. Huyu anajua Baleke ameondokaje?
Mzee, kwa unahisi labda hawa wanachokizungumza kwako kina mantiki au hakina mantiki?
Hakina mantiki. Sikia.
Huyu unasikia blaza?
Mtu anazungumza unamwacha fulani, unafanya unamwacha fulani, unachukua kitu fulani. Ameondoka kwa sababu zipi? Ameondoka kwa sababu zipi?
Hawa ni mashabiki wa timu pinzani. Basi.
Baleke ameondoka kwao.
Ameenda kwao na wenyewe wamemtaka wenye timu yao.
Mkataba kwa hiyo kabidi wenyewe wamchukue wa mkopo.
Yule alikuwa ni mchezaji wa mkopo.
Lakini naomba niseme hawa wachezaji wa amini, hao mashabiki wanasema oh, sijui sisi wabovu, ngoja tufunge in case, afu Mungu ajabu sana.
Nasema hivi.
Unaweza kushangaa tukafika kule tukafunga, utawasikia Benchika na tactics sijui nani. Mimi sina cha kusema ila tu nimshukuru Mungu kwa sababu ni matokeo. Matokeo yana mpira, I mean matokeo yana ya nini, mpira na matokeo matatu, yes. Kufunga, kufungwa na kudraw. Tumefungwa ni mpira. Kila timu na Al Nassr mwenyewe anafungwa pamoja, Ronaldo yupo. Nani anaongea? It's football. Hao waelekezeni jamani. Si asanteni tumemaliza.
Okay, shukran sana, shukran sana.
Yule Pesta yule analipwa kwa mwezi. I mean kwa wiki, sorry. Nafikiri kwa wiki au kwa mwezi. Analipwa dola 100,000. Sawa sawa. Kwa rate ya zamani milioni 230. Huyo ni mmoja.